Are you part of the media or part of us? Kuja padi. Hapo hivi, sawa sawa. Are we okay? All right. Sawa sawa. Usipita pita sasa kwa sababu sasa tuko kwa masaa yenyewe. We are happy this morning to receive many members of the Republic of Kenya from many counties. From the platform of Jubilee. We have received aspirants. 90% of the persons you are seeing here are people who want to run for different political. There are those who want to become senators, members of the county assembly, and women rep, all those positions. A number of them are also from other parties. There are those from UDA, there are those from ODM, there are those from other parties, and all of them united now as a presidential candidate. They want to go out and campaign for him. By Otiende Amollo on the CDF. And while people or Kenyans are not opposed to maneno ya CDF, there is a big reservation as to whether it should continue being left to the members of parliament to manage it, and whether we should amend the constitution in the manner that and we will soon be able to give a position in the coming days. But it is important to mention that even as we think of other amendment to the constitution, 2020 that covered many issues including CDF, the creation of position of the Prime Minister, all those things. So when we want to amend the constitution, to be a better debate than the one that is being proposed by Otiende Amollo and Chepkonga. We have also talked about the perceived onslaught on some leaders across the country who seems to have difficulties with the broad-based government. You can also see some attack on Natembeya, who is also very vocal on the poor performance of William Ruto and all those people who are following him. Of course, we also have, we don't want to cover any misappropriation of funds. Yeyote ambaye ametumia pesa zetu vibaya, huyo ashikwe na awekwe ndani. Lakini hatutaki watu waanze kuhangaishwa kisiasa. Kwa hivyo hata kama Wamatangi pia ni kisiasa inamfuata, hatutaki mambo ya siasa na wale wengine ambao wananyemelewa. La mwisho ambalo mimi nitazungumzia kabla niwape nafasi waseme wenyewe ni kwamba sisi wote tunajua kwamba William Ruto sasa wako Uchina, na tunasikia ameenda kuopa ama kukopa pesa za kujenga reli ambayo alisema ya kwamba imebaki kwa kichaka. You remember he said that it is in the bush, it is in Uhuru's chamba. Hiyo ukora yote alisema. Na sasa ameenda kuwaomba pesa wale wale ambao waliwatukana. Maybe they will be gracious enough to give him money. But what we are also asking is, with all this borrowing, what do they have to show for it? Kukopa unaweza kopa, lakini wapi maendeleo? Hatutaki hiyo mambo Ya kukopa pesa ndio ununue saa ama uanze kufanya mambo ambayo tuliwaona wakifanya pale mbeleni. And also as they engage the other foreign they need to be very coherent with their foreign policy. Usiende Uchina kutukana wa Amerika na timu ile ingine iko wapi? America. Mbadi is with World Bank pande hii, Ruto is with the Chinese pande hii, na Ruto is castigating IMF while Mbadi is seated with IMF. That incoherency is making us look bad as a country. But today we are here because of those issues, but mainly because we are now concerned about tomorrow. And tomorrow is where we want to concentrate on, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba as we organize to get Ruto and his team out of State House, we have a viable alternative, an alternative that is certain going to take us to a better place kule walikuwako, kwa sababu chama cha Jubilee is a national party and chama cha Jubilee has a national leader in the name of Fred Matiang'i, na Wakenya wote, sio watu kutoka eneo hili ama eneo lile lingine. Wakenya wote wanasikika wakisema ya kwamba wangetaka yeye awe kiongozi wao, ahakikisha kwamba mtu anaitwa William Samoei Ruto, na pia yeye anaelewa pale tulikuwako na dunia tulikuwa tunaendelea, na maswali yale mengine mtauliza yatajibiwa. Na watasema kwa kifupi, na nitaomba tu wakuja. Wapi Raban? Ndiye anaanza. Wewe, huyu ni kiongozi ya Wakisii dunia fulani ya Kenya.
Mimi naitwa Labans Omaturi. Mimi ni chairman ya ile jamii ambayo inaheshimu jamii zingine hapa Kenya. Mnaifahamu hiyo jamii?